Nemes Green Garden ni wauzaji na wasambazaji wa miche bora kabisa ya parachichi mkoani Njombe. Hivyo basi, kama wewe ni miongoni mwa wanaochangamkia fursa hii ya kilimo cha parachichi mkoani hapa, unakaribishwa Nemes Green Garden kujipatia miche bora iliyostawi na yenye matokeo ndani ya miezi 7. Tunapatikana Maheve, nje kidogo ya halmashauri ya mji wa Njombe, au tupigie simu namba 0753 12 59 98 au simu namba 0626 13 31 45. Ukitaka matokeo makubwa shambani, tumia miche bora kutoka Nemes Green Garden.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake hii leo, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Njombe Kasim Ephraim amesema kuwa hivi sasa fedha nyingi za serikali zimeletwa katika miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa, hivyo ni wajibu wa wasimamizi wa miradi hiyo kusimamia kwa weledi ili ikamilike kwa wakati, huku akisema kuwa TAKUKURU mkoani hapa itafuatilia kwa ukaribu matumizi ya fedha hizo.
Narudia, tunakumbusha wakandarasi na wasimamizi wa miradi hiyo kutimiza wajibu wao kwa weledi na uaminifu, ikiwa ni pamoja na utunzaji mzuri wa nyaraka zinazohusiana na matumizi ya fedha za miradi husika zinazotolewa na serikali au michango ya wananchi kwa urahisi wa rejea. Naomba nisisitize kidogo hapa, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, kama nilivyosema, miradi hii ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Mfano sasa hivi kuna fedha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa katika sekondari. Fedha nyingi imekuja imeletwa Njombe. Lakini mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa anafuatilia sana, anatoa maelekezo sana na anamshukuru mkuu wa mkoa sana. Tuna ushirikiano wa karibu sana katika masuala ya kufuatilia miradi hii sana sana, pia pamoja sambamba na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika mkoa. Katika kuu ya mkoa tuna ushirikiano mkubwa sana. Tunaombeni viongozi, chonde chonde viongozi, fedha hii iliyoletwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kujenga vyumba vyetu vya madarasa ili watoto wetu wa Njombe wasome katika mazingira mazuri, tunaombeni sana, na kauli hiyo tunaomba sana, simamieni matumizi ya fedha hii kwa weledi wa hali ya juu, na wasimamizi wa miradi hiyo kutimiza wajibu wao kwa weledi na uaminifu. Ikiwa ndugu na habari, nimeona niseme hilo kwa sababu dalili tunazoziona ni sio mbaya, lakini tunataka tutahadharishane mapema ili ikitokea kila mtu asije akasema kwa nini. TAKUKURU tuko macho, tutashirikiana na vyombo vingine vya dola, pesa hiyo inatumika kama inavyopaswa. Tutazingatia maelekezo anatoa mkuu wetu wa mkoa na pia waheshimiwa madisi wetu. Tutafuatilia kwa karibu. Na waagiza makamanda TAKUKURU wa mikoa wa wilaya zetu za mkoa wetu wa Njombe, hakikisheni mnashirikiana sana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kuhakikisha kwamba fedha hizi zilizoletwa na Mheshimiwa Rais na maelekezo anayotoa mkuu wetu wa mkoa, fedha zinatumika kwa lengo lililokusudiwa. Nzuri wa nyaraka zinazohusiana na matumizi ya fedha za miradi husika. Pia pale mnapoona kuna mambo katika vyuo vinafanyika ndivyo sivyo, na kuna baadhi, inawezekana baadhi ya wazazi wakaona ni rahisi kufanya mpango kukutana na mwalimu ambaye sio mwadilifu, kutoa chochote rushwa ili mtoto aonyeshwe mtihani. Tunazalisha taifa la wataalamu wasio na weledi ambao ni hatari kubwa sana. Vyuo hivi ni vingine ni vya afya. Hasa unaandaa mtu ambaye amepata mtihani kwa njia ya wizi, kwa njia ya rushwa. Naomba nisisitize kidogo hapa, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, kama nilivyosema, miradi hii ni kwa ajili ya maendeleo yetu. 2021 tunasema hivi, tutaendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya athari za vitendo vya rushwa na namna ya kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa watu wanaojihusisha na vitendo hivyo. Utekelezaji huo utafanyika kwa njia mbalimbali zikiwemo kupitia mikutano ya hadhara, kushiriki katika maonesho, semina, kutoa mada kwenye taasisi, katika mashule na wanachama wa klabu za wapinga rushwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa wetu mpendwa Rais Hassan ametoa fedha kwa ajili ya